Alafu ngoma ikageuka. Esther akasimama kwa ujasiri akasema ni huyu Haman alioandaa mpango wa kuja kutuangamiza sisi wana Israeli. Saa hiyo hiyo alibaki ule nguzo, ule mti ulioandaliwa kwa ajili ya kumnyonga Mordekai, ulimnyonga nani? Unaweza kubadilisha matokeo ya maisha, unaweza kubadilisha formula ya maisha, unaweza kubadilisha jamii ya watu fulani kwa sababu umesimama kwenye nafasi yako. Sikiliza nikwambie, huko mtaani kwako wanajua umeokoka au umeokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanaokuelewa ni ndugu zako tu, jamii haikuelewi. Ndio unaweza kuambia twende kwa Yesu. Si ndio jamani? Nataka position yako ifiti kila mahali. Jamani, Haman alikufa kufa. Huyu ni mama aliyesimama, si ndio? Huku akisindikizwa na maombi. Sasa wewe unalala ndani, unashinda ndani, unataka nikusindikize na maombi. Baba akamfanikishe. Nani akufanikishe wewe bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uchukue nafasi yako leo. Sikiliza. Bible inasema hivi: enyi waume wapendeni wake zenu. Full stop. Enyi wake watiini waume zenu. Enyi watoto watiini wazazi wenu. Enyi mabwana msiwachokoze watumwa wenu au watoto wenu. Bwana Yesu apewe sifa. Umeona kuna Biblia imemention nafasi, position zile. Imeeleza nini? Na mamlaka zake. Nataka wewe Mkristo, nataka wewe mwana wa Mungu, we position ambayo Mungu anasema you are advocate, wewe ni wakili. Wewe nani? Si umeshasoma hapo mahali? Nyinyi ni mawakili wa Kristo, wa siri za kimbingu. Amen. Nataka uchukue hiyo nafasi leo. Kama unalima, chukua hiyo nafasi kijijini, wajue kama unalima. Kama mnafuga, chukua hiyo nafasi kijijini, wajue kama mnafuga. Kama ni evangelist, chukua hiyo nafasi, watu wajue ni mwinjilisti. Halo. Kuna wengine hapa wanaongea wanasubiri kuombewa. Leo siombei mtu. Nimekwambia hivi, ninachokufundisha leo ndio kikubwa. Amen. Ya leo nakufundisha how to stand alone with God. Namna ya kusimama peke yako na Mungu. Nimesemaje? Mshike mwenzako, mwambie mkono, mshike mkono. Ah, mambo unasubiri nini? Baba wewe maliza tu niombee, sikuombei. Listen my daughter and my son. Kuombewa kwako isiwe kipaumbele, ila kupata ufahamu unaweza kukutoa kwenye matatizo, hata kama unioni, hata kama uko mbali, ndio kile kipaumbele kwako. Hallelujah, hallelujah. Stand your position. Simama kwenye nafasi yako. Esther singesimama, Wayahudi wangeuawa. Mungu huokoa kupitia watu au mtu. Mungu anataka aokoe kupitia wewe, aokoe maisha yako kupitia wewe. Usikae kuna vijiwe vya malalamiko. Kaa mahala ambapo wanafundishwa watu washindi wanakuweje. Amen. Washindi. Unajua makanisa mengine unaweza kusikia, oh, baba hajaja kutembea, hajaja kunitembelea, nilikuwa naumwa mguu, baba hajafika. Sasa ulishaniajiri nije nikutembelee? Bwana Yesu asifiwe.
Hayo mambo ukiwekeza kwenye akili yako, wala Ukristo hutaki hivyo. Umesikia? Ukristo, nataka nikwambie, stand your position, take your position. Simama kwenye nafasi yako, chukua nafasi yako. Kwenye familia, namna unavyowatreat na kuwalea watoto wako, wewe mwenyewe umeshaona kabisa malezi haya nao walea hayapo kwenye jamii dunia hii, si ndio? Alafu unakimbia kanisani, "Pasta, niombee mtoto wangu amebadilika." Amebadilika nini? Wewe unamtreat nini? Unamfundisha nini? Eti ni kweli eh?